Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado yuko kichwani mwake, bado hajamsahau na bado ataendelea pia kumkumbuka kwenye maisha ambayo amejaliwa kuweza kuwa nayo. ALIKIBA ameamua naye pia kwa mara ya mwisho mwisho kuandika ujumbe mzito, ujumbe ambao amelenga kuwafikia Watanzania, lakini pia ujumbe ambao unaonyesha ni kwa namna gani ambavyo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado yuko kichwani mwake, bado hajamsahau na bado ataendelea pia kumkumbuka kwenye maisha ambayo amejaliwa kuweza kuwa nayo. ALIKIBA ametumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram kuweza kutuandikia ujumbe ambao ni kwa lugha ya Kiingereza kidogo. Kwa hiyo nitausoma kama ulivyo, halafu tutaurejesha tena kwenye lugha ya Kiswahili ili tuweze kuambatana pamoja kwa kile ambacho ALIKIBA yeye binafsi ameamua kuweza kukizungumza. Ameandika ujumbe mwana HAS_BILLION ambao unasomeka hivi. Kwanza kabisa ni ujumbe ambao ameuambatanisha na mshumaa, lakini pia na mikono ambayo iko kwenye giza totoro, then akawa ameweka mshumaa hapo na kaanza kusindikiza na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Days passed and turned into years. 27 years now, but it feel like it was yesterday. We always think of you every day. We always think of you every moment. We always remember you with a silent tears. But when this occurs, the date comes. We remember the bloody 100 days of the way of the cross. But we know God has you in heaven until we met again. Ni ujumbe ambao ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Of course najua pia mwana HAS_BILLION atakuwa ameelewa kile ambacho ALIKIBA amekiandika kwa lugha ya Kiingereza, yule ambaye yuko vizuri Kiingereza. Lakini pia nikisema anasogeza huu ujumbe kwa lugha ya Kiswahili, ALIKIBA pia alikuwa anamaanisha hivi: siku zikapita, nazo siku zikaenda na kuelekea kuwa miaka. Ni miaka 27, lakini bado tunahisi ni kama jana vile. Hakika tunakukumbuka kila itwapo leo. Hakika tunakukumbuka kila wakati. Hakika siku zote tunakumbuka wewe tukiwa na machozi yaliyo kimya, yasiyoonekana, machozi ambayo yanavuja ndani kwa ndani. Lakini siku zote siku huwa inajirudia, yani siku ya kumbukumbu ya kifo chako. Hakika tunakumbuka siku ambazo damu yako iliweza kuchuruzika. Hakika tunakumbuka ni namna gani ambavyo uliumia. We remember you. Lakini tunafahamu ya kwamba yupo Mungu aliye mbinguni, na tunafahamu Mwenyezi Mungu yuko na wewe mbinguni pia. Until we meet again, mpaka pale tutakapoonana tena. Ni moja kati ya jumbe nzito ambazo ALIKIBA amesogeza kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nami nikaipata, ningesema sina budi kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION pia aweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo ALIKIBA anakumbuka moja kati ya mambo mazito na moja kati ya viongozi ambao pia waliwahi kutokea kwenye maisha yake, ndugu naweza ngasema jamaa, lakini bila kusahau pia marafiki ambao wametangulia mbele za haki. Kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawa afahamu, hatimaye Tanzania imetimiza siku 21 za maombolezo kama ambavyo ilikuwa imetangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama pia ambavyo serikali ilikuwa imeamuru Tanzania nzima kuweza kuazimisha kumbukumbu ama kumbukizi za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe MAGUFULI. Ndo hatunaye tena.
Lakini iweje tujisahaulishe kwamba aliwahi kuwepo kwenye maisha yetu? ALIKIBA anatukumbusha ya kwamba japo tumempoteza, japo hatuko naye, still bado ataendelea kuishi kwenye mioyo yetu na bado ataendelea kuwa sehemu ya watu ambao wataendelea kuyatawala maisha yetu. Kila napoitwa leo, still we remember him till when we met again. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update, imenibidi pia nipite kwenye peji mbalimbali za watu maarufu kutazama wao wameandika nini. Of course nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti mama zaidi ya msanii Harmonize, ambaye kwa mara ya kwanza mara baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwa upande wake aliweza kuiposti picha ikionyesha MAGUFULI ama hayati MAGUFULI akiwa anakwea ngazi kuelekea anga za mbali. Ni moja kati ya imagination ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa alikuwa ameguswa na aliyekuwa rais. Lakini vile vile mwana HAS_BILLION, ukipita kwenye akaunti za wasanii wengine, kwa mfano nilipata nafasi ya kupita kwenye akaunti ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Isiaka, namzungumzia moja kati ya waimbaji wazuri ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania, Aslay. Naye pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuachia nyimbo ama wimbo ambao umeweza kuungana na nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zikiimba kwa ajili ya maombolezo. Lakini pia tulipata nafasi ya kusoma baadhi ya jumbe ambazo ziliandikwa na wasanii wakubwa akiwemo Marioo, Diamond Platnumz, ALIKIBA mwenyewe, Harmonize na moja kati ya wasanii wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania kwa upande wa wasichana, nikimzungumzia mrembo Nandy, bila kumsahau pia mrembo wetu Zuchu na wengine kama Maua Sama, Lady Jaydee, lakini wale ambao pia wanadili na masuala ya fashion, bila kusahau wale ambao wanadili na masuala ya Bongo Movie akiwemo akina Irene Uwoya, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto alikaa karibia siku 6 bila kupost chochote kile kuonesha kwamba alikuwa ameguswa na maisha ya hayati John Pombe MAGUFULI. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nilipata nafasi ya kwenda kwenye peji za viongozi wakubwa. Sikuweza kusita kuitazama na kuichungulia akaunti ya aliyekuwa waziri wa mali asili, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Sikuweza pia kufumba macho yangu kuitazama akaunti ya aliyekuwa pia moja kati ya viongozi wasemaji, namzungumzia Polepole. Lakini pia sikuweza kusita kupita kwenye akaunti kubwa za viongozi kama mheshimiwa ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam kipindi hicho, Paul Makonda, na kutazama wao walikuwa wanasemaje kuhusiana na maisha ambayo waliweza kuyaishi enzi za uhai waliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ni mengi kuliko vile ambavyo naweza nikazungumza, lakini kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea tu namna ambavyo ALIKIBA ameachia ujumbe, na of course kazi yangu imekamilika. Kilichobaki ni kutazama kile ambacho tutakizungumza wewe, ili kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.